Wito huo umetolewa na afisa tarafa ya Kaliua Bethod Mahenge akizungumza kwa niaba ya mkuu wa wilaya hiyo Daktari Rashid Chuachua kwenye hafla fupi ya kuzindua mradi wa upatikanaji wa haki unaotekelezwa na kituo cha msaada wa kisheria Palaligo wilaya ya Kaliua, akisema kupitia vyombo vya habari jamii itapata elimu juu ya haki na msaada wa kisheria, hivyo itasaidia kupunguza matukio ya ukatili.
Ikiwezekana mnaita kama ni makongamano kama ni nini, lakini pia mngeweza kutumia hata mitandao media, mnaweza mkatumia nafasi mkawa mna kipindi chenu cha kuelimisha kuhusiana na mambo haya ya haki na nini, hasa kama mlivyosema migogoro ya ardhi Kaliua ni mingi sana, na kwa sehemu kubwa ndio inasababisha uhasama, visasi, matukio mbalimbali makubwa yanatokana na nini? Na mambo ya migogoro ya ardhi. Lakini pia hizo sheria za ndoa ambazo pia mmezisema, hali si shwari huko kwenye miji za watu. Kwa hiyo mkifanya hivyo inaweza kasaidia. Lakini pia mambo ya mirathi mmegusia kidogo. Kuna watu bado hawaelewi kabisa kuhusu sheria za mirathi. Kwa hiyo mkifanya hayo, mimi nadhani itasaidia sana.
Awali akitoa taarifa, afisa ufuatiliaji na tathmini kutoka kituo cha msaada wa kisheria wilaya ya Kaliua Sofia Nyamadare amesema mradi huo utajikita katika kutatua migogoro mbalimbali ya kijamii na kutoa elimu kulingana na masuala ya kisheria.
Ni kutambulisha mradi. Mradi ambao tunautambulisha ni mradi wa upatikanaji wa haki. Tunaposema upatikanaji wa haki, maana yake ni kutatua migogoro mbalimbali ya kijamii na kutoa elimu kulingana na masuala ya kisheria, sheria mbalimbali. Kwa mfano sheria ya ndoa, mirathi, ardhi na mengine mengi, na kuwaelekeza watu mahali pa kupata haki zao. Mtu anakuwa ana mgogoro, hajui aanzie wapi, lakini akifika hapo ofisini kwetu tunamwelekeza kwamba huu mgogoro unaweza kusuluhishika hapa hapa, au huu mgogoro upeleke polisi au mahakamani au kwa mwenyekiti wa kitongoji au kwa mtendaji.
Askofu Jimbo la Tabora Magharibi Mchungaji Mbawi, katibu wa wazee wilaya ya Kaliua Lucia Masuhuko na Saidi Muhina ni miongoni mwa walioshiriki hafla hiyo. Wameomba kituo hicho cha msaada kuongeza nguvu na kuyafikia makundi yote.
Hapa ni kama tumepata okay, kwa sababu tumepata mahali pa kukimbilia pabila hata kutoa pesa. Hata Mwenyezi Mungu naona ataibariki, kwa sababu mnalilia kuokoa nini roho za watu wanaonyanyasika kwa kuonelewa.
Lakini ukishasema baba tajiri rafiki yake serikali, maskini rafiki yake Mungu, mwacha nishukulie tu bana, Mungu anajua. Ndio anakalia na Mungu anajua. Shirika lipo linasaidia kila mmoja.
Kupitia michango zenu wadau mbalimbali, tumelipokea Wakaliwa Paralegal Center kwamba tunakwenda kufanya mabadiliko ya kijani kuhakikisha kwamba wilaya hii ya Kaliua, hasa vijiji ambavyo havifikiki, tunavifikia kwa hali na mali yoyote ile, aidha kupitia makundi mbalimbali, makongamano, makanisani na misikitini, ili mradi kila aliyefanyiwa ukiukwaji wa haki tumsaidie kuifuatilia na kutafakari hapa na pale, ili tumuongoze aweze kupata haki yake stahiki.